Ndugu zangu, naomba na mimi niungane na viongozi wenzangu kwanza kumshukuru Mungu, lakini pili kuendelea kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ametuletea fedha zilizopelekea ujenzi wa hospitali hii ya wilaya ambayo leo tumeshuhudia huduma zikitolewa kwa wananchi wetu wa wilaya ya Songwe katika majengo yote. Lakini pili, nimpongeze mkurugenzi mtendaji kwa kusimamia kwanza ujenzi, lakini pili kuanza kutoa huduma kwa wananchi wetu kwenye hospitali hii. Hospitali hii imegharimu zaidi ya shilingi bilioni 3.5, lakini bado uboreshaji wa majengo na huduma unaendelea. Tumeletewa vifaa vya kisasa, tumeshuhudia kina mama na wananchi kwa ujumla wa wilaya ya Songwe wanapata huduma nzuri. Lakini pia madaktari wetu hawa wakiongozwa na daktari mwandamizi Fawili, unafanya kazi nzuri sana wewe na timu yako. Tumeendelea kupokea pongezi kutoka kwa wananchi wetu kwamba sasa wananchi wa wilaya ya Songwe wameanza kupata huduma nzuri na bora kwenye hospitali yetu ya wilaya, lakini pia kwa gharama nafuu. Lakini maandalizi ya hili tulilolifanya leo, katika kitabu cha Yakobo, Biblia Takatifu inasema dini safi ni ile ya kwenda kuwasaidia na kuwaangalia yatima pamoja na wagonjwa. Jambo tulilolifanya leo la huruma, kuwatembelea wagonjwa, kuwatembelea watoto kwenye hospitali yetu hii ya wilaya, lakini pia na kutoa zawadi, si tu kwamba tumetimiza wajibu wetu kama viongozi na wananchi wa Tanzania na wilaya ya Songwe, lakini pia tumetimiza takwa la kiimani. Naamini kila mmoja ana imani yake hapa, lakini pamoja na imani zetu wote tunamtegemea Mungu na wote tunajitahidi kufanya yale yaliyo mema kwa ajili ya kujiwekea akiba mbinguni. Naomba niwapongeze sana viongozi wote tulioongozana kwenye tukio hili. Mwisho, tuendelee kumwombea Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ameendelea kufanya mambo makubwa katika wilaya yetu ya Songwe na ndani ya taifa letu kwa ujumla. Kubwa kuliko yote, niwatakie mwaka mpya mwema. Mwaka 2025 tufanye mambo makubwa zaidi, lakini pia nchi yetu na wilaya yetu tuendelee kuishi kwa amani na upendo na mshikamano tulionao sasa.